Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Jumamosi nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na siku hii ya leo, Jumamosi ya leo, basi ningependa tuangalie neno lake Mwenyezi Mungu tunapokuwa tunaanza shughuli za siku, tunapokuwa tunaendelea na shughuli za siku. Ningependa tuangalie neno lake Mwenyezi Mungu katika Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 5, na Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo na mimi nyinyi hamwezi neno lolote. Baba, akaseme nasi kupitia hili neno lako, katuhimize kupitia hili neno lako, katupe mwelekeo kupitia hili neno lako, na juu zaidi Mungu wetu kajitukuze kwa sababu ama kajitukuze kupitia hili neno lako. Roho Mtakatifu wa Mungu msaidizi wetu, katunene nasi, kazungumze nasi, kalifunue hili neno zaidi kwetu kwa utukufu wa jina lake Yesu Kristo. Katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu alfajiri hii ya leo, Jumamosi ya leo, na hapa ni Yesu Kristo anakuwa anazungumza, na Yesu Kristo hapa anazungumza na wanafunzi wake, na anakuwa anawazungumzia jambo na ambalo ni muhimu zaidi, na hata katika maisha yetu ya kila siku, katika maisha yetu ya Ukristo, anakuwa anawaambia kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa zaidi. Na hivyo alfajiri hii ya leo, huu ujumbe nimeupa kichwa, baki ndani ya Yesu Kristo. Iwapo unataka kuzaa matunda zaidi, baki ndani ya Yesu Kristo. Iwapo unataka kufaulu katika lolote lile unalolitenda, Jumamosi ya leo unapoanza shughuli za siku, hauna budi ila kubaki ndani ya Yesu Kristo, kukaa ndani ya Yesu Kristo. Tunavyoelewa, asubuhi ni mwanzo mpya. Kabla hatujaanza kazi, kabla hatujaanza masomo, kabla hatujaanza shughuli zetu za kila siku, majukumu ambayo yako mbele yetu, Yesu anatukumbusha jambo muhimu. Yeye ndiye mzabibu wa kweli na sisi tu matawi, kumaanisha ya kwamba iwapo hatutabakia tumeunganika na mzabibu wa kweli katika jukumu lolote lile tutalifanya, tutang'ang'ana, hatutaweza kuwafikia lile na ambalo tunapaswa kuwafikia. Lakini tukikaa ndani ya Yesu Kristo kama mzabibu na sisi ni matawi, basi yote tunayotenda tutafanikiwa. Si hata Biblia inasema ya kwamba mtu aliyebarikiwa ni yule mtu anayemtegemea Yesu, ni yule mtu na ambaye ameweka tumaini lake kwake Mwenyezi Mungu, maana anafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya kijito. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameelewa pasipo na Kristo siwezi lolote. Hata katika hiyo taaluma ndio umesoma, lakini pasipo na kumruhusu Kristo, basi awe mzabibu, wewe uwe tawi, yeye ukae ndani yake, akuelekeze, akupe ushauri, basi hautaweza lolote. Na hivyo tawi haliwezi kuzaa matunda lenyewe likikatika kutoka kwenye mzabibu. Vivyo hivyo na sisi na ambao tumeokoka, hatuwezi maisha yenye nguvu za kiroho bila kuunganishwa na Kristo. Hatuwezi tukaishi maisha na ambayo yanaonyesha faida, ambayo yanaonyesha nguvu na uweza wa kiroho pasipo na kuunganika na Yesu Kristo. Na hivyo twapaswa kuelewa hivi hii asubuhi ya leo, alfajiri ya leo, tunapoanza shughuli zetu, tunafaa kuelewa uhusiano wako na Yesu si wa Jumapili tu. Shika hilo, si wa Jumapili tu, bali uhusiano wako na Yesu ni wa kila siku, kila asubuhi, kwa sababu yeye ni mzabibu, wewe ni tawi, na pasipo na Kristo hauwezi lolote. Na hivyo shika hili, wakati wote unajiondoa kwa Kristo, wakati wote unajitenganisha na Kristo, basi elewa hauwezi ukazaa. Labda wengine tumehangaika, labda wengine wamehangaika kwa sababu walijinasua, walijiondoa kwa Kristo, walijiondoa kama mojawapo ya tawi katika huu mzabibu, na kutokana na hilo hakuna vile tawi linaweza likazaa peke yake pasipo na mzabibu. Na hivyo nataka kusema nini? Kaa ndani yake Yesu Kristo. Na hivyo kukaa ndani ya Yesu kuna maanisha nini? Kukaa ndani ya Yesu Kristo kuna maanisha kusoma na kutafakari neno lake, kuna maanisha kuomba kwa unyenyekevu, kuna maanisha kutii mafundisho yake, kuna maanisha kuishi katika upendo, maana yeye ni mwenye upendo. Si jambo la haraka au la nje tu, ni maisha ya ndani, ndio kukaa ndani ya Kristo. Asubuhi jiulize, je, leo nitabaki ndani ya Yesu au ninategemea nguvu zangu mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikiswa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeelewa wewe ni tawi na Kristo ndiye mzabibu. Na hivyo kukaa ndani ya Yesu Kristo ni kumaanisha umeokoka, umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha kwako, ni kumaanisha unatenda neno lake, ni kumaanisha unatii neno lake, ni kumaanisha unalitafakari neno lake usiku na mchana, ni kumaanisha unaomba kwa unyenyekevu, maana unaelewa ametuagiza tuombe pasipo na kukoma, na unaelewa maombi pia ni sehemu ya imani, kuonyesha bado unamtegemea Mungu au jitegemei. Kuomba kwa unyenyekevu, kutii mafundisho yake. Anasema iwapo unanipenda utazishika amri zangu, kuishi katika upendo, maana wale wanaomjua Mungu basi lazima wawe na upendo, maana huwezi sema unampenda Mungu au kumjua Mungu kama hakuna upendo ndani yako. Na hivyo shika hili kwamba kukaa ndani ya Yesu Kristo ni kwa muhimu zaidi katika maisha yako, maana ukikaa ndani ya Kristo utapata vyote unavyovihitaji. Jambo lingine, shika hili, unazaa matunda mengi. Haya matunda ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anazungumzia, Yesu anasema tukikaa ndani yake tutazaa matunda mengi. Basi matunda ni matokeo ya kukaa ndani ya Yesu. Angalia, kwa nini unahangaika? Kwa nini maisha yanaenda yanakuwa segemnege? Angalia maisha yako yako vipi? Yako na matunda. Basi kama hayana matunda, elewa ya kwamba umekataa kukaa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hayo matunda ni kama upendo, amani, uvumilivu, uaminifu, hekima katika uamuzi. Hatutoi matunda kwa kujilazimisha, bali kwa kubaki karibu na Yesu. Tunapobaki karibu na Yesu, Yesu alituambia ndio anaondoka, lakini anatuachia mwingine aliye kama sisi na ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Na hivyo yeye Roho Mtakatifu, hata Biblia inatuambia kuhusiana na tunda la Roho Mtakatifu, ndio hii haya matunda tunayoyazaa: upendo, amani, uvumilivu, uaminifu, hekima katika maamuzi. Na hivyo utapata ya kwamba unafanikiwa katika yote unayotenda, maana haya matunda basi yanaonekana, yanadhihirika hata katika maisha yako ya kiasilia. Bwana Yesu asifiwe. Ninamalizia, anakuwa anazungumzia kuhusiana na onyo la upendo, anatuonya na hili onyo anatupea kwa sababu anatupenda, na ndio maana alfajiri ya leo bado anatupea hili onyo. Yesu anasema wazi, pasipo na mimi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inakuwa inazungumzia, inasema nini? Inasema walijengao nyumba, kama si Yesu anayeijenga nyumba, waulindao mji wafanya kazi bure.
Wajengao nyumba wafanya kazi bure. Kwa hivyo lazima uelewe hili, pasipo na Kristo hauwezi neno lolote. Ni katika biashara hautaweza, ni katika huduma hautaweza, ni katika ndoa hautaweza, katika lolote lile unalolitenda, so long as ni nje ya Kristo, basi tu tawi haliwezi likasurvive, litanyauka, litateketezwa, litanyauka, litaharibiwa. Na hivyo hii si kauli ya kukatisha tamaa, bali ni mwaliko wa kumtegemea Kristo. Leo alfajiri ya leo, unapoanza shughuli zako, unapoendelea na shughuli zako, mtumainie Kristo. Mara nyingi tunaanza siku kwa haraka bila kumhusisha Mungu, alafu tunashangaa ni kwa nini uchovu, ama ni kwa nini tunahisi uchovu, ni kwa nini tunashikwa tuna hasira, ni kwa nini tunachanganyikiwa. Kwa sababu ulianza peke yako, au kumruhusu Yesu. Pasipo na mimi hamwezi kufanya neno lolote, hata lionekane ni ndogo kivipi. Pasipo na Kristo utafeli, hautaweza. Mruhusu Kristo, mtegemee Kristo, mtumainie Kristo, kaa ndani ya Kristo. Na hivyo anza siku yako kwa kumwambia Bwana, bila wewe siwezi, leo na kuchagua wewe. Na hivyo alfajiri ya leo, kabla haujaanza lolote, kabla na mbali na shughuli zako, unganika na mzabibu, kaa ndani ya Yesu, acha neno la Yesu likuongoze. Tegemea nguvu zake, si zako. Ukikaa ndani yake, siku yako itakuwa na kusudi, itakuwa na amani na matunda. Maana anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna lolote lile na ambalo ni gumu nisiloliweza? Akikaa ndani yako, ukikaa ndani yake, hakuna lolote lile na ambalo linaweza likamshinda. Maana tawi linawezeshwa na mzabibu, na tawi likiondoka mbali na mzabibu, basi haliwezi lolote. Pasipo na Kristo hatuwezi lolote. Angalia maisha yako, umemruhusu Kristo katika maisha yako, umemruhusu Kristo, ndio ulimruhusu, lakini umemtegemea, unamtumainia, umekaa ndani yake. Haya ni maswali tunafaa kujiuliza, na kisha utazaa matunda mengi. Labda uko pale unanitazama na unaniambia, Mchungaji Benson, mimi ningependa kumpokea Yesu Kristo na kisha nikae ndani yake. Ningependa kumruhusu katika maisha yangu na ili pia aniruhusu nikae ndani yake kila wakati, maana pasipo na kumruhusu basi hatakuruhusu katika maisha yako, na unamruhusu kwa kumwamini na moyo wako na kukiri na kinywa chako. Ungependa kuokoka? Ungependa kumrudia Kristo? Sema, Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Huu wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naokoka na kuamini. Baba, ni asante kwa kuzungumza nasi na kutukumbusha kwamba pasipo na wewe hatuwezi lolote. Mungu wetu, tutakaa ndani yako, tutatembea tukikutegemea wewe, tukikutumainia wewe, maana umetoa onyo la upendo. Pasipo na wewe hatuwezi lolote. Tunakuruhusu katika maisha yetu, katika biashara zetu, katika lote tunalolitenda, tunakutanguliza wewe, katuongoze, tunakutegemea wewe. Tutalishika neno lako, tutaomba kwa unyenyekevu, tutashika neno lako na kulitenda, tutalitafakari usiku na mchana, na ili tuishi ndani yako, tutakuwa na upendo, na ili tukadhihirike, matunda yakadhihirike tukiyazaa zaidi, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Kuna wana ambao wamekupokea siku ya leo, Mfalme mkuu na mtakatifu, waongoze, washindanie, maana wamechagua kukaa ndani yako. Baba, wacha wakazae matunda kwa wingi, kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote na utukufu. Tunapoanza shughuli za siku, tutakaa ndani yako. Tunapoanza shughuli za siku, tunazikabidhi mikononi mwako. Katuongoze, katushindanie, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ile neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, Jumamosi ya leo. Tupatane hapo Jumatatu Tulipokee neno lingine na ambalo najua litakuwa la baraka. Hapo Jumapili kuanzia saa 8 ni kitengo cha mfahamu msanii wako, na hivyo usikose. Nani tutakuwa tunamfahamu hapo kesho? Usikose, subiri saa 8 kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Wakati wote nimekuwa baraka kwako. Hizi ndizo nambari zangu: 0792593648, 0792593648. Bye bye, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.